بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عباد الله، أحبتي في الله، فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتابه ويتدارسون فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. صدق الرسول الصادق المصدوق Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba tukufu za Allah tabaraka wa taala, kama tulivyo hivi sasa sisi. Ya Rabbi, jalia uwepo wetu sisi katika nyumba yako itukufu uwe kwa ajili yako ya Rabbi. Watu hao hawana wanalofanya ila wanasoma kitabu chake Allah tabaraka wa taala, na wanasomeshana wao kwa wao katika dini yao, kuifahamu dini yao kupitia hicho kitabu. Ila watu aina hiyo Allah tabaraka wa taala huwateremshia utulivu. As-sakina ukisikia ndio ile sakina ambayo Allah tabaraka wa taala aliwapa maswahaba na ikawa ndio sababu ya ushindi. Sakina ni kitu muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah amewaridhia wale waumini, kwa maana ya maswahaba waliotoa kiapo cha utiifu kwako chini ya mti, bai'atu ridwan, na Allah alitambua waliko katika nyoyo zao kwamba ni kweli, basi akawateremshia utulivu. Hawakutetereka, hawakuyumba wala hawakumbishwa. Hakuna ule mhofu zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Utulivu ndio waliokuwa nao. Hatimaye Allah tabaraka wa taala muda si mrefu akawapa ushindi, Wakawa ni watawala katika ardhi kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika ya Rabbi nas'aluka ya Allah an tanzila alaina as-sakina, na kuomba ya Rabbi na sisi tuteremshie utulivu kama walivyoteremshia maswahaba wako watukufu. Pia huzungukwa na malaika katika eneo kama hili, malaika ambao sifa yao ni majasiri, hawaongeki hawa, wanaolifanya basi hatokezei kiumbe akawazidi akawarubuni kwa namna yote ile, hawezi. Hao ndio wanakuwa katika jilsa kama hii watuzunga sisi. Ya Rabbi ij'al almalaika tahuffa lana fi hadhihi aljilsa alazima. Ya Rabbi, nakuomba jalia wa malaika kweli umethibiti wapo katika sisi katika muda huu tuliokuwa nao. Wa ghashiyatuhum rahma, na Mtume anasema hufunikwa na rehma, hidaya. Ya Rabbi, tunakuomba sisi antakhshana birahmatika, tunaomba hidaya yako, tunaomba rehma yako ya Rabbi. Wa an tadhkura lana fi man indaka, na taje kwa wale waliokuwa mbele yako katika jinsi tukufu, yani malaika. Namuomba Allah tabaraka wa taala tujalie kuwa miongoni mwa hao insha Allah taala. Tukiendelea na kitabu chetu Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila maktal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu sana 61. Tunaishi na khalifa watatu. Namna gani khalifa watatu aliweza kupatikana? Tumeona katika darasa iliyopita riwaya tuliyosimuliwa namna alivyopatikana khalifa watatu ambaye ni Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu warda. Katika watu sita ambapo Omar yeye aliashiria, chagueni kiongozi katika watu sita hawa, yeyote miongoni mwa hawa basi mimi binafsi napendelea hivyo, kwani mtu sawa amekufa na akiwa radhi na watu hawa, watu sita. Tukaona wenyewe kwa wenyewe ilifika pahala wakatoka wengine wakaacha tanazala, wakaacha wenyewe, wakabakia watatu: Abdurrahman ibn Auf, Ali ibn Abi Talib na Uthman ibn Affan. Kupitia hao watatu kilichofanyika sasa, namna kupatikana mmoja, Abdurrahman ibn Auf aliwachia jukumu baina Sayyidina Ali na Abdurrahman na Uthman, lakini na wao wakanyamaza kimya, wakamwacha jukumu Abdurrahman. Mko tayari? Basi Abdurrahman yeye akafanya lile ambalo alihisi ni vyema zuri, na losi jingine ni kuchukua muda kadhaa kupita katika chochoro mbalimbali za maswahaba Answari, Muhajirina, akisema baina ya Uthman na Ali ibn Abi Talib, mimi naona hivi, mnasemaje? Kadha wa kadha. Hata ilipofikia kila chochoro amejaribu kwenda na akapata thika, basi akaja maneno mazuri kwa Saidina Ali, maneno mazuri kwa Uthman ibn Affan. Kisha yeye mwenyewe akaenda kwa Uthman ibn Affan akambai, na Saidina Ali naye akambai, ikawa ndo sababu yeye sasa kuwa kiongozi. Lakini riwaya moja ambayo ndio riwaya sahihi. Kwa hivyo, kwa kuwa wewe ni msomaji, tukikupa tu pande moja ukajasikia na wengine wanasema vinginevyo, utaona kama umefanywa khiana. Lakini mwandishi wa kitabu, ili uelewe na uwe na yakini na thabati katika kile ambacho unakisoma, usidanganywe ukadanganyika kama ulivyoona kwa mwanzo, basi anakupa na riwaya nyingine, na ashasema kwa mwanzo kuna vitu vitatu aliashiria. Alisema topic tatu ambazo tumesoma kabla ya kwanza hii madkhal kitabu hichi, kuna topic tatu muhimu sana ambazo mara kwa mara Muislamu rejea na muangalie mwandishi wa kitabu hichi anataka sisi tuweje katika tunaposoma tarehe. Kwanza amesema kaifa naqra'u tarikh, vipi tusome historia. Akaonesha ndani yake namna watu walivyodanganya, walivyochanganya, walivyofanya watu watatizike, bali hata majina tu basi ya watu wanafika pale anawachanganya pia ile walielewe.
Ukisikia al-Imamu Tabari, basi wewe haraka haraka, usipokuwa mchunguzi, utakwenda kuchukua riwaya katika upande watu ambao wana chuki kubwa juu ya masuni al-sunna wal jamaa. Kuna Muhammad ibn Jarir ibn Rustum, huyu aima min imam min aimma Shia ambaye maarufu hivyo Ibn Jaafar at-Tabari, na kuna imamu ambaye ni Muhammad ibn Jarir ibn Yazid ibn Jaafar at-Tabari. Huyu ni imamu katika maimamu wa Kisunna. Kwa hiyo ukiona tu tarehe Tabari usikimbilie haraka Tabari ya nani? Tashabul asma iko ya Kishia na iko ambayo ya Masunni, Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo kuwa makini sana utazame. Akakuonesha maeneo hayo kwamba kaifa naqra'u tarikhi, vipi tusome historia. Kwa hiyo uwe na umakini wale juu kuiangalia historia, unasoma vipi, kuna nini ndani ya historia. Lakini akashiria liman naqra tarikh, kwa nani tusome historia? Hapa akaainisha kutubu tarikh mukhtalifa na kasoro zake, na akajaribu kuonesha katika kitabu ambacho mu'tamad fi tarikh ni kitabu cha al-Imam at-Tabari, huyu tunayemzungumza Muhammad ibn Jarir ibn Yazid Jaafar at-Tabari, Ibn Jaafar at-Tabari. Huyu akasema katika watu ambao wameandika kwa asanidi basi ni yeye, ambao wengine wote wamechukua tu akaweka, lakini yeye ameweka kwa asanidi. Kwa hiyo hata kama ukiikuta riwaya hii utaijua kwa sababu imewekwa asanidi yake, sanadi yake ipo. Kwa ukiichunguza utaikuta kwamba hii ina kasoro kwa sababu sanadi yake ni hii na hii iko hivi kwa sababu yake ni unapata. Kwa hivyo ndani ya Tarikh Tabari kuna mwandishi mmoja ambaye amemtumia Lut ibn Yahya ambaye yukuna bi Abi Mikhnaf, ambaye amepewa kuni ya Abu Mikhnaf. Huyo amesimulia huko nyuma kwamba ni miongoni mwa watu ambao ni waongo, wazushi, wamechukua riwaya nyingi ambazo ndizo sizo, utata umejiingiza. Sasa baada ya kusimulia riwaya ambayo ni sahihi, sasa anakuletea riwaya nyingine ambayo hiyo ya huyo Abu Mikhnafi ambayo imo huu ndani ya Tarikh Tabari, uiangalie na riwaya ya mwanzo namna jamaa alivyochanganya changanya watu. Hapo utakuwa umeelewa kwamba kweli hapa kuna kasoro. Kwa hivyo tuwe pamoja tuiangalie riwaya hii ambayo ameleta, ambayo inapitia kwa Abu Mikhnaf, inaelezea namna gani alipatikana khalifa watatu. Anasema wa minal mahmuhzin, na katika mambo yanayohuzunisha, annana, ya kwamba sisi nara, tunaona kutuba tarikh alhaditha, vitabu vya historia vya sasa, alati ambavyo tatakallam an hayati sahaba, vinavyozungumzia kuhusiana na maisha ya masahaba, tu'rid an riwayati al-Bukhari, ambavyo vinasimulia kupitia riwaya kwa Imam Bukhari, wa ta'khudh bi riwayati Abi Mikhnafi, na vinachukua riwaya kutoka Abi Mikhnafi al-makdhuba, riwaya za bwana huyu ambaye riwaya hizi ni za uongo, fi tarikh Tabari, kutoka kwa tarikh Tabari. Angalia sasa katika jambo linalohuzunisha kwamba sisi leo tunaona katika vitabu vya tarikhi vya kisasa vinavyozungumzia kuhusiana na uhai wa maisha ya maswahaba, turidhu an riwayati al-Bukhari, ambavyo vinaeleza kutoka katika riwaya za Imam Bukhari, lakini wataakhudh bi riwayati Abi Mikhnaf, na wakati huo vinachukua riwaya ya Abu Mikhnaf al-makdhuba, alikuwa ni muongo, fi tarikh Tabari, kupitia katika tarikh Tabari. Wa hadha nasuha, na haya ndio maelezo kupitia katika riwaya hiyo ya Abu Mikhnaf. Anasema lamma tu'ina Umar ibn al-Khattab, alipochomwa na bisu jambia lilikuwa na ncha kali pande zote mbili, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, qila lahu, palisemwa kwambia Umar, ya amira almu'minina, ewe amir almu'minina, law istakhlafta, Laiti kama utachagua kiongozi baada yako. Qala waman astakhlifu, Umar akasema ni nani mimi nimchagua kiongozi? Lau kana Abu Ubaida bin Jarrahi hayyan, ingelikuwa Abu Ubaida bin Jarrah yuko hai mpaka sasa, alikufa kabla yake Umar. Istakhlaftuhu, basi mimi ningempa uongozi au kiongozi yeye. Fa in sa'alani rabbi, ikiwa Mola wangu ataniuliza kwa nini, qultu, nitasema sami'tu nabiyaka, nimemsikia mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakulu, akisema innahu aminu hadhihi al-umma. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni aminu hadhihi al-umma, kwa hiyo ningempa nafasi yeye. Mtume alimwambia ni aminu Ubaida bin Jarrah, aminu hadhihi al-umma. Walau kana Salimu maula Abi Hudhaifa, ingelikuwa Salim ambaye ni maula Abi Hudhaifa hayyan, ni hai, istakhlaftuhu, basi ningempa nafasi kwa kiongozi yeye. Fa in saalani rabbi qultu, iwapo Mola wangu atauliza kwa nini ukampa nafasi hiyo, nitajibu hivi, sami'tu nabiyaka, nimemsikia mjumbe wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakula, akisema inna saliman, hakika huyu Salimu shadidul hubbi lillah, anampenda sana Allah tabaraka wa taala. Ningejibu hivyo. Mtume akasema hivyo. Faqala lahu rajulun, akasema kumwambia yeye mtu mmoja, adulluka alayhi, je, nikujulishe au nikuoneshe nani umpe nafasi ya uongozi? Maana umesema nani nimpe, kwa sababu fulani angekuwa hai ningempa, lakini ameshatangulia mbele ya haki, na hoja yangu kwamba aminu hadhihi umma, na fulani angekuwa hai ningempa. Ungeuliza kwa nini umempa mmoja, kwa nini ukampa nafasi hiyo uongozi? Kwa sababu walikuwa wanampenda sana Allah tabaraka wa taala. Sasa nikujulishe mwingine, Abdullah ibn Umar. Bwana akamwambia mimi nakujulisha, teue Abdullah ibn Umar mwanao. Faqala, akasema qatalaka Allah, Allah kuangamize wewe, pokea huko. Wallahi ma aradta Allah bihadha, wewe kwa jambo hili hujamkusudia Mungu wewe. Ni mpe Abdullah ibn Umar. Wallahi na hapa kwa Allah, ma aradta Allah bihadha, wewe kwa jambo hili hujamkusudia Allah tabaraka wa taala. Ona yako waihaka, ole wako. Kaifa astakhlifu rajulan, vipi nimpe nafasi kiongozi ajaza an talaqi imraatihi, ameshindwa kuhusiana na kumpa talaka mke wake, kashindwa kitu ambacho anakimiliki mwenyewe, jazba matemba imekuja akaacha sheria, huyo ndo nimpe nafasi ya uongozi? Kashindwa yeye na mkewe, ataweza watu wote? La araba lana fi umurikum, hakuna haja kwetu sisi kwa huyu bwana kwa mambo yenu, huyu hatufai. La araba ila hajata lana, hakuna haja yote sisi katika mambo yenu. Ma hamidtuha fa arghabu fiha li ahadin min ahli baiti, anasema ma hamidtuha, mimi sikustarehe kwenye uongozi jamani, sikustarehe kiasi ambacho nikapenda uongozi huo achukue yoyote katika watu wa nyumbani kwangu. Kama mtu anadhania uongozi ni starehe basi, lakini kweli kwa maana ya uongozi sio starehe, ni jukumu zito, lataka umacho muda wote, saa yote. In kana khairan faqad asabna minhu, kama ni khairi basi tumesibu. Wa in kana sharran, na ikiwa ni shari, fasharru anna ala Umar, basi shari kwetu sisi familia ya Umar. Bihasbi ali Umar an yuhasaba minhum rajulun wahidun, inatosha kwa familia ya Umari kuhesabiwa miongoni mwa mtu mmoja. Wa yusalu an amri ummati Muhammad sallama, na akaulizwa juu ya jambo linalohusu ummati Muhammad sallama. Amma laqad jahadtu nafs, ama mimi nimeitaabisha nafsi yangu, nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Wa haramtu ahli, nimeharamisha watu wangu, sitaki. In najautu wa in najautu kafafa, kama nimeokoka Kafafa, katika hali ya kufanya vyema kiasi ambacho jamii imeridhika na hivi. La wizra wala ajra inni la sa'id, hakuna jukumu, hakuna malipo yote, basi mimi ni mwenye furaha kubwa sana. Muhimu tu kwamba sitokamatwa shati kwa nafasi ambayo nilikuwa nimepewa, basi inni la sa'id, sipata malipo yote, lakini kwamba hakuna jukumu kwangu mimi, hakuna mzigo ambao mimi, basi inni la sa'id, mimi ni mwenye furaha kubwa sana. Wandhur, tazama, fa in istakhlaftu, iwapo mimi ndachagua kiongozi, fakad istakhlafa man huwa khairun minni, tayari yuko alikuwa bora kwa mimi, ameshachagua, ameteua kiongozi, yani Aba Bakarin. In wa in atruku, na kama nitaacha, fakad taraka man huwa khairun minni, na ameacha alikuwa bora kuliko mimi, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walan yudayya Allahu dinahu, Allah hatoweza kuipoteza kuizamisha dini yake. Ikiwa mimi ndachagua napendekeza kiongozi, basi sijaanza mimi, yuko walikuwa bora kuliko mimi kafanya kazi hii. Anakusudia Abubakari kabla kufa ameashiria, ameelekeza. Na ikiwa nitaacha, basi ameacha aliko bora kuliko mimi. Mtume salama yeye alipokufa hakusema fulani mpeni uongozi, japo kuna ishara zilikuwepo. Kwa hiyo na mimi ndakuwa sijakosea, kwa sababu alikuwa bora kuliko mimi ambaye ni Mtume salama, yeye hakupendekeza. Abubakar alipendekeza, Omari akatoa hoja zake, lakini akasema hii ni dhana yangu. Akibadilisha baada ya mimi kuondoka, fasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibuna, atakuja tambua waliodhulumu ni pahala gani apinduke, akimbilie, aikimbie adhabu ya Allah, kitu ambacho hakiwezekani, yeye mwenyewe jukumu lake. Fakharaju, wakatoka. Thumma rahu, kisha akaja tena. Faqalu, akasema ya amira almu'minin, ewe amira almu'minina, law a'ita ahdan, kama utatoa usia wowote. Faqala qad kuntu ajma'tu ba'da maqalati lakum an andhura fawalli rajulan amrakum wa huwa ahrakum ahyamilakum lilhaqi wa ashara ila Ali. Si kama maneno yote yanayozungumzwa yanakuwa ni uongo, lakini kuna vitu vinaingizwa maksudi kuonesha wapi, ili kuwatia watu utata. Na ukitaka watawale watu, igeuze historia au ichanganye historia. Miongoni mwa mambo ambayo yanafanya watu hadi leo watawaliwe afu hawajui vipi watoke, ni kwamba historia yao imevurugwa, alafu hawaitafuti wakaijua, bakia vile vile, kwa mbaki wamechanganyikiwa tu, hajui akamate wapi, huku anaona siko, huku siko, aende wapi hajui. Soma historia vizuri, stick na uelewe, utakaa sawa. Asijue historia yake ni sasa mtu mtumwa, ataendelea kwa mtumwa hivyo hivyo, hajui historia yake. Kwa hiyo akasema, mtupe usia wote bwana, lau aita ahdan, kama utatoa usia wote. Faqala, akasema qad kuntu ajma'tu ba'da maqalati, ndikuwa mimi nimeshakusanya baada ya maneno yangu haya kwenu nyinyi, an andhura, nitazame, fa uwalli rajulan, nimpe nafasi ya uongozi mtu, amrakum, kwa asimamie jambo lenu, huwa ahrakum, ambaye yeye anastahili kuliko nyinyi, an yahmilakum ala alhaqi, kukubebeni katika haki au kuongozeni katika haki. Wa ashara ila Ali, akaashiria kwa Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Lakini anasema Umar baada ya kusema hayo, warahakatni ghashyatun, hapo hapo ghafla moja fahamu ikaondoka. Yani mimi mwenye ghafla moja ile fahamu yangu ikaondoka, nikawa tena sasa sina nachokielewa kwa muda huo, kwa maana akazimia. Faraaitu rajulan, kisha nikamwona mtu, dakhala jannatan, ameingia peponi, kad gharasaha, amepanda panda umo miti mimea mbalimbali, fajala yaktufu kulla ghadhatin wa yaniya, Nikamuona anachuma kila tunda tena lilokuwa limewiva. Fayadhammuhu ilayhi, halafu analichukua kwake yeye. Wayusayiruhu tahtahu, analiweka na kwa chini yake yeye. Faalimtu, nikatambua, anna Allaha ghalibu amrihi, kwamba Allah ni mwenye kushinda katika jambo lake, wa mutawaffi Umar, na ni mwenye kumfisha Umar. Fama uridu an atahammaluha hayyan wa mayitan, fama uridu an atahammalaha hayyan wa mayitan alaykum, sikupenda kubebesheni nyinyi nikiwa hai au maiti, alaikum nyinyi, haulai rahat, watu hawa, alladhina ambao qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahum min ahli janna, kwamba hao ni miongoni mwa watu wa peponi. Said ibn Zaidi ibn Umar ibn Nufaili minhum walastu mudkhilahu, yeye si miongoni mwa watu wanaingia huko, walakini sittatun, lakini watu sita. Said ibn Zaid ibn Amri ibn Nufail minhum walastu mudkhilahu, huyu mimi si mwingizi, walakini sita: Ali, Uthman ibn Abd Manaf wa Tawali wa Abdurrahman wa Saadu khala Rasul sallama, huyu ni khal, ni mjomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Zubair ibn al-Awam hawari Rasul sallama, huyo wa ibn ammati, na ni mtoto wa shangazi yake. Wa Talha al-Khair ibn Abdullah. Falyakhtaru minhum, wachague miongoni mwao rajulan, mtu. Fa idha wallau waliyan, watakapompa nafasi uko, yani watakapomtawalisha katika hao kiongozi, fa ahsinu muwazaratahu, basi jitahidini sana kufanya vizuri katika kumsaidia. Wainuhu, na mpeni msaada. Fa ahsinu muazaratahu, fanyeni vizuri katika kumpa nguvu. Wa ainuhu, na mumsaidieni. Wa ani itamana ahadan minkum falyuaddi ilayhi amanatahu, na iwapo mmoja wenu katika nyinyi atapewa wa anitumina ahadun minkum, na yote katika nyinyi atakapopewa jukumu amana, falyuaddi ilayhi amanatahu, basi atekeleze kwake yeye amana yake. Yani huyo tayari akichagua mmoja akampa amana, wewe utakuwa gavana sehemu fulani, basi awe tayari kutekeleza amana hiyo. Fakharaju, wakatoka. Faqala al-Abbas li Ali, akasema Abbas kumwambia Ali, la tadkhul ma'ahum, wewe usiingie miongoni mwa hao. Qala akrahu al-khilafa, akasema mimi nachukia kwa kiongozi. Qala idhan tara ma takrahu, kwa hivyo unaona unayochukia wewe. Falamma asbaha, ilipofika sasa asubuhi, falamma asbaha Umari da Ali, alipomzikia anasubuhi Umari akamwita Ali wa Uthman na Uthman wa Saada na Saadi wa Abdurrahman ibn Auf wa Zubair ibn Awami, faqala, akasema inni nadhartu fawajadtukum ru'asaa an-nasi wa qadatahum, mimi nimekutazameni nyie Ali, Uthman, Saadi, Abdurrahman ibn Auf, Zubair ibn al-Awami, nimekuona nyinyi ni viongozi wa watu, nyinyi ni ruasa nas, ni viongozi wa watu, waqadahum, na ndio makada wasimamizi wao. Wala yakunu hadha al-amru illa fikum, na jambo hili lisiwe ila kwenu nyinyi. Waqad qubida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa ankum rad, Mtume sallam amefishwa na yuko radhi na nyinyi. Inni la akhafu an-nasa alaykum in istaqamtum lakin akhafu alaykum ikhtilafakum fima bainakum fayakhtalifu an-nasu fanhadu ila hujrati Aisha biidhni minha fatashawaru wakhtaru rajulan minkum. Anasema katika riwaya hii, nyinyi mtume amekufa aliyekuwa akiwa radhi na nyinyi. Wa inni la akhafu ankum in istaqamtum, mimi sina hofu na nyinyi iwapo mtatengenea, mtakuwa mna msimamo, sina hofu na nyinyi. Walakin akhafu alaykum ikhtilafakum, hofu yangu nyinyi ni kuji kutofautiana, kuzozana, fima bainakum, nyinyi kwa nyinyi, fayakhtalifu nnasu, ikiwa sababu ya watu nao kutofautiana, kuzongea kwa ajili ya nyinyi.
Fanhadhu ila hujrati Aisha, haraka kimbilieni kwenye chumba cha Bi Aisha, biidhni minha, kwa idhini yake. Fatashawaru, mshauriane. Wakhtaru rajulan minkum, na mchague mtu mmoja katika nyinyi achukue nafasi hiyo. Thumma qala, kisha baadaye akasema tena, la tadkhulu hujrata Aisha, msiingie chumba cha Bi Aisha, walakin kunu qariban, kweni karibu. Ingieni msiingie, lakini kweni karibu. Wadaa rasahu, akishaka kiweka, wakad nazafahu dam, hali ya kuwa damu imevuja kwake Omar. Fadakhalu, wakaingia. Fatanajau, wakanong'ona. Thumma irtafa'at aswatum, kisha sauti zao zikainuka. Faqala Abdullah ibn Umar, akasema Abdullah ibn Umar, subhanallah, ametakasika Allah asiyekuwa na kasoro. Inna amira almu'minin, akakiongozi wa waumini, lam yamut ba'du, bado hajafa. Fa asmahu, mimi namsikia. Fantaba, akazidukana. Faqala, akasema, ala a'ridhu an hadha ajma'in, ala a'ridhu an hadha ajma'in fajma'una. Jamani, nileteni hawa watu wote, wokeni mbele yangu watu wote. Fa idha mitu, nitakapokufa mimi, fatashawaru thalathata ayamin, mshauriane kwa muda wa siku tatu. Waliyusalli binnasi Suhaib, na watu awaongoze kuwasalisha bwana Suhaib. Wala yaatiyanna alyawmu rabiu illa wa alaykum amiru minkum, isikujeni siku ya nne ila nyinyi tayari mna kiongozi anatoka na nyinyi. Wayahdhuru Abdullah ibn Umar mushiran, na anahudhuria Abdullah ibn Umar alikuwa akiashiria. Wala shay'an lahu min al-amri, lakini hana chochote katika jambo la uongozi. Wa Talha sharikukum fil amri, na Talha akishirikiana nyinyi katika jambo hili. Fa in qadima fil ayami thalatha, ikiwa atakuja katika siku tatu hizo, fa ahdhiruhu amrakum, muhudhurusheni Talha jambo lenu. Wa in madat al ayamu thalatha qabla qudumi, kama zitapita siku tatu kabla hajafika yeye huyo Talha, faqdu amrakum, basi ambueni jambo lenu. Man li bi Talha, nani kwangu mimi Talha atakuwa, amweni nyinyi sasa. Faqala Saad ibn Abi Waqas, akasema Saad ibn Abi Waqas, ana lak bihi, mimi pamoja na wewe kwa yeye. Wala yukhalifu insha Allah, na hata kwenda kinyume Allah akipenda. Faqala Umar, Umar akasema arju an la yukhalifa insha Allah, natarajia hatoweza kwenda kinyume. Wama adhunnu an yali hadha al-amra, na sitarajii kuongoza jambo hili illa ahadun hadhain rajulaini, isipokuwa katika hawa watu wawili, Ali au Uthman, Ali au Uthmana. Fa in waliya Uthman, iwapo jambo hili atasimamia Uthman kuwa kiongozi, yani kwa mtawala, farajulun fihi lin, ni mtu ambaye laini sana, ni mtu lin, janibu lin, si mtu katili, mtu lin aini, ambaye kimwambia atakuelewa, kimshauri atakusikiliza. Wa in waliya aliyun fihi duaba, na kama atasimamia akachukua Ali, fihi duaba, ndani yake kuna nguvu madhubuti. Wa ahra bihi an yahmilakum ala tariqi alhaqi, na anastahiki zaidi kwake, unastahiki zaidi kwake yeye kwamba atakupelekeni au kuongozeni katika njia ya haki. Haya ndio maneno ambayo katika riwaya hii. Wawili, Ali na Uthman. Akikaa Uthman fihi lin, ni mtu laini, mwepesi mwepesi, lakini hata rai ukimpa Si mtu wa kurejesha rejesha, mtu laini. Wa in wali Ali fa fi duaba, kama taka Ali kidogo strong. Wa ahara bihi, na anastahili zaidi an yahmilahum ala tariqi alhaqi, kwa ongoza wao kwenda katika njia ya haki. Wa in tawallaw sa'dan fa'aluha huwa, na kama mtampa uongozi Saadi, fa'aluha huwa, basi yeye ustahiki wake, yani anastahiki kuwa hivyo kwa kiongozi. Wa illa, isipokuwa falyastain bihi alwali, ataki msaada kwa kiongozi. Fa inni lam a'zilhu an khiyana, mimi sikumtoa nafasi ile ya uongozi gavana kule kwa sababu alifanya khiana, wala dhaifi, ni kama alikuwa dhaifu. Wa nima dhu rai Abdurrahman ibn Aufi, na mtu mwenye rai sadid ni Abdurrahman ibn Aufi, musaddidun, mtu alikuwa madhubuti, mwenye kauli ya kweli, mwenye muono, rashidun, mwenye muongoza, ni anaongofu. Rashidun lahu min Allahi, rashidun lahu min Allahi hafidhun, rashidun lahu, rashidun ni mtu ambaye ana muono wa mbali, yani mwenye rai madhubuti na mtu mwenye hidaya. Lahu, kwake, min Allahi hafidhun, tena anayo hifadhi kwa Allah tabarak wa taala. Huyo nani? Abdurrahman ibn Auf. Fasma'u minhu, tegeni sikio msikizeni yeye. Waqala li Abi Talha al-Ansari, akasema kwa Abu Talha al-Ansari, ya Aba Talha, ewe Aba Talha, inna Allah azza wa jalla talama a'azza al-islam bikum, mara ngapi amepa nguvu Islam kwa sababu yenu nyinyi. Fakhtar 50 rajulan min al-ansari, chagueni watu 50 katika manswari. Fastahitha haulai rahat, halafu wahamasishe kwa hawa kikundi cha hawa watu, yani awali wataja sita, hata yakhtaru rajulan minhum, mpaka na wao wachague miongoni mwa hao, yani ahamasishe answari wenzake wachague miongoni mwa hawa sita. Waqala lilmiqdad ibn al-Aswad, akasema kwa Miqdad ibn al-Aswad, idha wada'tumuni fi hufrati, mtakaponiweka mimi kwenye shimo langu, yani mmenizika, fajma haulai rahat hata yakhtaru rajulan minhum, kusanyeni kikundi cha hawa watu mpaka wamchague mtu mmoja miongoni mwao. Waqala lisuhaibi, akasema mwambia Suhaibi ambaye alimwambia swalishe watu, salli binnasi thalatha ayami, wasalishe watu kwa muda wa siku tatu. Wa adkhil aliyan wa Uthman wa Zubairi wa Sa'dan, na muingize katika hilo Ali, Uthmani, Zubairi wa Saadi, Abdurrahman ibn Aufi wa Talha in qadima, na Talha ikiwa atakuja naye muingize katika hilo. Wa ahdhur Abdullah ibn Umar wala shay'a lahu min al-amri, naye unaweza kupa nafasi ya kuongoza sala, lakini hana mamlaka katika uongozi. Waqum ala ruusihim, nasomeni juu yao, juu ya vichwa vyao, maana waongozeni. Fainjitama khamsatu, ikiwa watakusanyika watano katika hao, waradhu Suhaib asimamie watu, aongoze watu, lakini katika watu ambao watakayekaa kwenye shura kuchagua nani kiongozi katika hao sita wote wamo, lakini akasema Abdullah ibn Umar na aingizwe na Talha akiwa atakuja naye aingizwe, lakini huyu Abdullah ibn Umar hana mamlaka katika uongozi, atashirikishwa lakini asiwe kiongozi. Waqum ala ruusihim, na wewe kusimama kwa simamia hawa. Fajitama khamsatun, watakakusanyika watano, waradhu rajulan, wakamridhia mmoja, wa aba wahid, mmoja kataa, fashdakh ra'sahu au idrib ra'sahu bisayf, kata kichwa chake au kata kichwa chake kwa upanga. Ikiwa watano watakusanyika wakamridhia mmoja, wa aba wahid, lakini mmoja akakataa katika watano, basi huyo alikataa akatwe kichwa chake, apige kwa upanga kichwa chake mpaka katike. Wa in ittafaka arba'atun, wakikubaliana wanne, waradhu rajulan minhum, wakaridhia mmoja katika hao, wa aba athnani, wawili wakakataa, fadribu ruusahuma, piga vichwa vyao, yani kata vichwa vyao. Fa in radhiya thalathatun, ikiwa taridhia watatu, Thalathu rajulan minhum, mmoja katika wao. Wa thalathu rajulan minhum, na watatu mmoja katika wao. Fahakamu Abdullah ibn Umar, wakatoa maamuzi kwa Abdullah ibn Umar. Fa ayu alfariqain hukima lahu, kiyote katika makundi mawili ambao watakuwa hukumu kwake, falyakhtaru rajulan minhum, wachague mtu mmoja katika wao. Fa illam yardau bihukmi Abdullah ibn Umar, ikiwa hawakuridhia kwa ile hukumu ya Abdullah ibn Umar, fakunu maa alladhina fihim Abdurrahman ibn Auf, kuweni pamoja na wale ambao wako chini ya Abdurrahman ibn Auf. Waqtulu albaqina idha raghibu amma jtamaa alayhi nnasu, na waweni waliobakia ikiwa watakuwa wamechukia au hawajafurahia lile ambalo watu wamekubaliana. Hayo ndio maneno ambayo Umar anasema aliyasema akimwambia Suhaibu, hivi ndivyo watatu, mmoja akataa apigwe, wanne wawili wakataa wapigwe. Alimuradi imekwenda katika mazingira kama hayo, na mwisho wa siku wakusanyike wote watatu miongoni mwao. Fahakamu Abdullah ibn Umar, wakamfanya kuwa hakimu na wamfanya kuwa hakimu Abdullah ibn Umar. Fa ayu alfariqaini hukima lahu, kundi yani ni upi katika makundi mawili ambayo amehukumiwa kwaye, yani wametoa hukumu kwake. Falyakhtaru rajulan minhum, wachague mtu mmoja miongoni mwao. Fa in lam yardau bihukmi Abdullah ibn Umar, ikiwa hawakuridhia hukumu ya Abdullah ibn Umar kuwahukumia nani awe kiongozi, fakunu maa alladhina fihim Abdurrahman ibn Auf, kaeni kundi lile ambalo yuko Abdurrahman ibn Auf. Waqtulu albaqina, waueni waliobakia. Idha raghibu amma jtama alayhi nnasu, iwapo watachukia kile ambacho watu wamekubaliana. Yani ukisoma hii riwaya hii, na mara nyingi uongo huwa uko wazi, utaona mtu anasema lakini anajizonga, huku amesema hivi the same anasema kinyume chake, huku amesema hivi anasema kinyume chake. Yani hii dalili kwamba maneno haya si ya kweli. Miongoni mwa kuonyesha kwamba Qur'ani maneno ya Allah tabaraka wa taala, hauoni mgongano, hauoni mpishano. Sasa huku unapokea taarifa hii, huku inakuwa kinyume chake, au hapa anasema hivi, hapa anakanusha, the same anakanusha. Halafu hapo hapo unasema hawa ni miongoni mwa watu sita ambao Allah mtume amekufa akiwa radhi na wao, halafu unasema wauliwe katika watu ambao mtume amekuwa radhi nao hao. Kwa hiyo tumeona katika hii maelezo ya mwisho kwenye riwaya hii yanapogongana na maelezo ya awali, hapa anatuonyesha wazi kwamba anamwambia Suhaib akusanye hao na wamwingize Umar Abdullah ibn Umar katika hilo, na Talha iwapo atakuja. Kwa hiyo wakikusanyika watano wakamridhia mmoja katika hao, yani watano wakamridhia mmoja, mmoja akawa amekataa, basi huyu mmoja auliwe pale pale. Na ikiwa watakubaliana wanne, mmoja wao kiongozi, wawili wakakataa, wawili hao wauliwe. Ikiwa watatu watamchagua mtu na watatu wakamchagua mtu mwingine, na wana makundi mawili hayo, fahakimu Abdullah ibn Umar, basi wamfanye hakimu wa hayo atakayeamulia ni Abdullah ibn Umar. Fa ayu alfariqaini hukima lahu falyakhtaru rajula minhum, kundi ambalo atakuwa amelichagua Abdullah ibn Umar kwamba ndio hili, basi wote waungane wachague pale katika yule. Fa lam yarudhu bihukmi Abdullah ibn Umar, ikiwa hawakuridhia hukumu ya Abdullah ibn Umar, fakunu ma alladhina fihim Abdurrahman ibn Auf, kuweni na wale ambao ndani yake Abdurrahman ibn Auf. Waqtulu albaqina, walibaki wote waweni. Idha rakhibu amma jtama alayhi nasu, iwapo watachukia lile ambalo watu wamekubaliana nalo. Hivi ndivyo nimemaliza. Qult, anasema mwandishi wa kitabu hichi, hadhihi riwayatun Abi Mikhnaf, hii ndio riwaya ya Abu Mikhnaf. Wa fiha mukhalafatun dhahira, ndani yake kuna mukhalafa uko wazi kabisa, kinyume kabisa na usahihi wa mambo ulivyo, kama tulivyoona riwaya juu, lakini mgongano tunauona. Liriwayati sahiha, Kinyume na ile riwaya sahiha alati ambayo akhraja al-Bukhari, ametoa Bukhari. Thumma fiya ziyadatun munkara, kisha ndani yake kuna ziada ambayo imeongezwa, mbali na kwamba kuna mambo ambayo kinyume na yale ya mwanzo, lakini kuna ziada ambazo zimeongezwa ambazo ni ziada munkara, mbaya. Minha, miongoni mwa hizo ambazo zimeongezwa ni zifuatazo: istibahatu Umara dimaa man qala wa huwa anhum, ni Omari kuhalalisha kumwagwa damu kwa wale ambao ye mwenyewe amesema miongoni mwao, inna rasul sallama mata wa huwa anhum radhi, tumekufa hali akiwa iko radhi nao, alafu yeye ahalalishe wamwage damu. Subhanallah, umetakasika Allah asiyekuwa na kasoro. Hii ni kasoro kubwa ya wazi ambayo inaonyesha juu ya chuki na ubabaishaji na upotoshaji wa historia kwa maksudi kwa kuchanganya umma wa Kiislamu. Kaifa yastahilu Umar radhiallahu ta'ala anhu riqaba ulaika as-sahaba al-ajilla, vipi Umar ahalalishe kuuliwa kwa hawa masahaba watukufu Uthman wa Ali wa Talha wa Zubairi wa Abdurrahman ibn Auf wa Sa'd ibn Abi Waqas. Fahadha yudhihiru laka kadhiba hadhihi riwaya, hii inadhihiri kwa kuwa wazi kwamba uongo wa riwaya hii. Thumma man sayajru'u ala tanfidhi, kisha baadaye nani atakayekuwa jasiri wa kutekeleza hili? Wa hal sayatruku, je ataacha au atatekeleza? Unapata question mark. Innahu talfiq, si vinginevyo huu ni uzushi. Haya ni maneno yaliyotengenezwa yakapambwa ili watu wajue nani kiongozi. Wala shay'an ghairu talfiq, hakuna zaidi ya uongo na uzushi na kupamba kwa maneno. Talfiki ni maneno yaliyopambwa haya, katengenezwa tu. Thumma talmihu, kisha ndani yake kuna ishara, bal tasrihu, bali sio ishara, ni wazi hasa bi anna aliyan huwa lahaq bil khilafa, wazi kwamba Ali ndo anastahili kuwa kiongozi. Hivi ndivyo ambavyo inavyoonyesha. Lakini hiyo imeletwa ufahamu na mwenyewe umejionea namna riwaya ilivyogongana na kwamba si sahihi wazi kabisa, lakini tunarejea pale pale riwaya ya mwanzo ambayo ilielezwa haina utata, imenyooka vizuri zaidi, na hiyo ndio inaistahiki. Khilafatu ahaku Uthman ahaku bil khilafa, Uthmani yeye ndiye ambaye anastahili kuwa kiongozi kwa mujibu wa utaratibu uliofanyika kisheria kabisa, na Ali mwenyewe akasupport. Fajtamaa nasu ala Uthman, watu wakusanyika kwa Uthmani, wabayau akampa uongozi. Wa afdalu ashabi Rasul sallama, na ni bora katika masahaba Mtume sallama, baada Abi Bakari wa Umar, baada Abu Bakar na Umar. Li hadith Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu qal, kwa hadithi ya Umar anasema ma kunna na'dilu ba'da Rasul sallama bi Abi Bakar ahadan thumma Umara thumma Uthman thumma natruku baqiyat ashabi Rasul sallama la nufadil bainahum. Anasema sisi kuna tulikuwa tukifanya uadilifu sawa baada ya Mtume salama bi Abi Bakar kwa Bakarin ahadan, yote yani hatukuwa tukikiuka zaidi ya Bakari, thumma Umar kisha Umar, thumma Uthman kisha Uthman, thumma natruku baqiyat ashabi Rasulullah, kisha tunaacha baki ya maswahaba, la nufadhil bainahum, sisi hatutofautishi baina yao. Wa fi riwayat, katika riwaya nyingine, annahu qala wa kana Rasulullah sallama yasmauna wala yunkiruhu, akitusikia tukisema maneno haya lakini wala hakanushi. Qala Abdullah ibn Mas'ud an bayat Uthman, akasema Abdullah ibn Mas'ud kuhusiana bei ya Uthmani, walaina a'laha dha fawqin, tumepewa sisi yani kiongozi aliyekuwa juu yake dha fawqin, ambaye anastahiki kukaa sehemu hiyo. Walidhalika qala al-Imam Ayub ibn Abi Tamima As-Sakhtiyani wal-Imam Ahmad wal-Imam Ahmad wal-Imam Daraqutni, man qaddama Aliyan ala Uthman, atakayemtanguliza Ali dhidi ya Uthman, faqad azra bil muhajirin wal ansar, huyu atakuwa amekwenda kinyume na amewasingizia na muhajirin na ansari, yani iko kinyume kabisa na muhajirin na ansari. Wadhalika lianna Abdurrahman ibn Auf qala, Kwa sababu Abdurrahman bin Auf amesema hivi, ma taraktu min buyuti almuhajirina wala alansari baitan ila taraktuhu, sikuacha nyumba miongoni mwa nyumba za muhajirina na ansari isipokuwa nyumba hii niligonga mimi. Fama raitu ahadan ya'dilu bi Uthman ahadan, sikuona hata mtu mmoja ambaye yuko kinyume na Uthman ibn Affan. Kulluhum yufadhiluna Uthman, wote wote wamemkubali Uthman ibn Affan. Wabuya Uthman ibn Affan bil khilafa bai'atan ama, kisha Uthman akapewa bai'a ya ama. Sasa badala ya wale wachache, sasa ikaja ya ama kwa watu wote kwa ujumla. Qala al-Imam Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu ta'ala anhu, akasema Imam Ahmad ibn Hanbal Allah miradhi, ma kana fil qaumi au kada bai'a min Uthman kanat bijma'ihim, haikuwa kwa watu au kada bai'a ambaye bai'a yake ilikuwa ni ya nguvu sana, min Uthman kanat biajma'ihim, ilikuwa kwa wingi sana, tofauti na hao waliopita hapo nyuma, yani watu wengi sana walitoa bai'a kwake kwa jumla. Walladhi alayhi ahlu sunna, na msimamo ambao wanao ahlu sunna, anna man qaddama aliyan ala Abi Bakar wa Umar, yeyote atakayempa nafasi ya kwanza Ali kwamba yeye ndio wa kwanza anastahili kuwa kiongozi kuliko Abubakari na Umari, fa innahu dalun mubtadi, huyu kapotea na ni mzushi. Wa man qaddama aliyan ala Uthman, atakayemtanguliza Ali dhidi ya Uthman, fa innahu mukhti'un, huyo atakuwa amekosea, hayuko sahihi. Wala yudallilunahu wala yubaddi'unahu, hawamfanyi kama kapotea wala hamfanyi kwa kafanya uzushi, lakini kapotea, kakosea, sorry. Hawamfanyi mpotevu wala hamfanyi kama mzushi, ila amekosea. Wa in kana ba'dhu ahli al-ilmi qad takallama bi shiddatin ala man qaddama aliyan ala Uthman, ikiwa iko baadhi ya kauli ya maulama wengine wamezungumza kwa kauli nzito sana, yoyote atakayemtanguliza Ali dhidi ya Uthmani, bianau qal, kwamba yeye kasema man qaddama aliyan ala Uthman faqad zama anna ashab Rasulullah khanu al-amana. Ukisema Ali iko juu kuliko Ali, nani Ali iko juu kuliko Uthman, yani Uthman Ali aanze Uthman afuate, wewe maneno haya utakuwa umejigamba, umedai kwamba masahaba Mtume salama wamefanya khiana kwenye hii amana, kitu ambacho si sahihi. Watu watukufu kama wale kuwasingizia jambo ambalo silo. Haithu ikhtaru Uthmana, hali ya kuwa wao wamechagua Uthman ala Ali, juu ya Ali radhiyallahu ta'ala anhu, radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhuma, Allah awe radhi wote pamoja. Yani walimchagua Ali Uthman, kisha baadaye afuata Ali, sio Ali kisha aje Uthman. Walianza Uthman kisha akafuata Ali. Hivi ndivyo ilivyofanya. Allah wae radhi wote wawili hao kwa ujumla. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tumeona hapa, ondoka na kauli sahihi kwamba kiongozi aliyestahiki na aliyechaguliwa kwa misingi halali ya dini kwa njia ya shura na akapita na akaridhiwa na wote wakamuunga mkono akiwemo Sayyidina Ali ni Uthman ibn Affan, ni Uthman ibn Affan. Wa kwanza Abubakari, pili Umar, anayefuata Uthman, kisha baadaye Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Hii ndiyo kauli sahihi na ndio msimamo wa sawa waliokuwa nao Ahlus Sunna wal Jamaa. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie kuijua haki kama ilivyo na tuifuate kama ilivyo. Tujalie ya Rabbi kuijua batili kama ilivyo na tuweze kuiacha batili hiyo. Wewe ndiye unaweza na unastahili kutuwezesha hilo, hakuna mwingine. Wala hawla na wala quwata illa bika. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.